Tutachinjana mwanangu.
Hata mbona unataka unichekeshe eh? Ili panga lizi likakuchinja la marehemu mzee Mbonde ile. Sawa.
Hem, tuachana masuala hilo panga. Na kipi ulichonisimamishia hapa? Maana tunashindwa kutembea. Wewe umesimama ghafla. Kuna nini?
Ah. Nashangaa umekataa kwenda kwa mtumishi. Eh, nipe sababu kwa nini umekataa kwenda kwa mtumishi kaka. Unajua sikuelewi wewe. Tokea ulivopona unavyoongea hivyo eh, unamkataa mtumishi na unakataa kwenda kwake kwa nini?
Unajua nimeamini kauli moja ya wahenga. Kuna watu wapendi maendeleo ya mtu. Ina maana mdogo wangu Kidagaa, wewe upendi mimi kuwa mzima? Unapenda ningeendelea kuwa bubu vile vile?
Sawa unaongea, kwa nini unamkataa mtumishi? Eh, na unavyosema tunaenda kujazana kwake, tuwe mimi, Kiparakati, Biladi, wewe, Kitego na mwenyewe mtumishi, tunakuwa watu sita, tunakula vizuri pale. Eh, kumbuka nyumbani tunashindia sisi mchicha tu kila siku mchicha, mimi nachoka. Pale kuna mboga saba pale. Eh, matembele, si Chinese, si nini, vitu kibao unakula. Eh, sasa kaka wewe unakataa kwa mtumishi. Da. Unajua unanichanganya sana. Ukidali huo ukidali unakuponza huo. Mm. Alafu na kama unavyojua sasa hivi kijijini, mabalaa yapo kibao. Wale si ndio wachawi, si ndio majini wanazunguka. Kama unakumbuka tulivyotoroka kule tumekimbia. Sasa hivi tunazurura naenda nyumbani. Serious, tunaweza tukakutana nao wakatuua. Matatizo mengine mimi sitaki. Ulivyokuwa unaongea unankela. Mimi nakwambia ukweli.
Sikia mdogo wangu nikwambie Kidagaa. Wewe ulinijenga kwenye imani na nikaishi katika misingi ya imani. Kwamba kwenye dunia matatizo yakimbiliki. Hivyo na mimi nimejenga hivyo hivyo tu. Kwamba siwezi nikakimbia matatizo. Ikiwa mtumishi, ikiwa mtumwa, mimi napambana na nyumbani kwangu. Kwa kilichokuwepo mdogo wangu ni kurudi nyumbani, si kwa mtumishi.
Kwa hiyo nataka turudi nyumbani tena.
Ah, hii nyumbani eh.
Ah.
Tutaishi nyumbani.
Kaka bana ni.
Hii kazi sasa tumeianza rasmi. Jida, Umi mtukufu wangu pamoja na iwe mjumbe wetu wa Ukanza. Na nyinyi binadamu ndio mtakuwa msaada wetu ili kuhakikisha tunafanikisha hii kazi. Geuka.
Nitafanya lolote utakaloniambia kuanzia muda huu.
Vizuri sana. Mlijiona wajanja kutukimbia mpaka imepelekea Umi mtukufu wangu ananifokea na kuniona mimi ni msaliti. Hivyo basi kuanzia sasa nataka uende ile sehemu tunaokutania. Ondoka.
Siamini kabisa. Nyumbani. Ah. Mwanangu sina cha kushukuru ni
Wewe.
Ndugu yangu una matatizo gani?
Mtu unapiga piga mikelele kati mtu upo kwako. Tunadhalilishana bwana.
Wewe unahisi ni rahisi? Wewe unajua tumepitia magumu gani huko njiani? Tumehangaika huko kote, magamba, akili mahewa.
Moja taja ni cha toto. Ah, kumbe tulipita wawili, mimi na Kidagaa.
Unazingua bwana, mimi lazima nifurahi. Tena nakushukuru sana na
Sasa sikia. Kama wewe udai kupiga magoti, subiria Jumapili ndio kapiga magoti vizuri. Sawa? Tena kule piga magoti yani hadi kichwa. Sawa? Yaani kwamba hivi wewe unabiduka hivi. Sawa? Sio unakaa hapa mtu yani tena na ukiwa peke yako.
So watu kibao ndugu yangu, afu au hata mimi, hata mwingine. Kwanza vipi kwanza yela itu. Unafikiri nimesahau? Yaani alosahau kidagaa so mimi. 10,000. 5 5. 10,000.
Sasa sikia nikwambie. Nikirudi mimi kwenye masuala ya nanili ya ulinzi yale, lazima mimi nitawazingatia.
Ya nini?
Au ikishindikana mimi sitokuja kuwadai.
Uona kwa unabadilikaga wewe. Cheki. Afu kwanza na wewe mingo yako hiyo na miguu hiyo sijui nini. Sijui milizi hiyo sijui nini hiyo. Uivue. Tukikuona nao mtatu tunakupiga moto.
Basi takupa hata hii nguo ukauze basi. Maana naona unaitamani.
Usinipe minox bure.
Okanza, sijawahi kushindwa kwenye kazi yoyote katika ile maisha yangu. Acha nikatekeleze kile kilichonileta katika hichi kijiji. Itakuwa furaha kubwa katika mkuu wetu wa ujinini sisi baada ya kukamilisha hii kazi. Lakini siwezi kuondoka bure pasipo kumuua Sapna. Pasipo kumuua Sapna. Cheko kidogo, minuno kwa sana.
Mimi ndio Okanza. Siwezi kushindwa na kitu chochote na nitatekeleza ahadi yangu ya ujinini.
Dada, come. Dada, inaonekana mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Mimi ni mgeni. Nimetokea huko mjini. Na hapo naishi kijiji cha pili tu. Nikasema acha nibebe ndoo niende zangu kisimani. Kwenye pita pita zangu nimepotea njia.
Yaani inamaanisha kwenye hichi kijiji hauna mwenyeji? Usijali. Mimi nitakuwa mwenyeji wako. Kwa sababu kwenye hichi kijiji yani kote wananijua mimi hapa. Mimi humu ndo kila kitu humu. Umetokea kijiji gani?
Mimi hata sikijui. Kwa maana ni mgeni sana huko.
Au umetokea Luazi?
Nahisi ndo huko huko.
Sasa Luazi kule familia kule. Luazi kule familia. Kwa sababu mamangu mimi ndo kazaliwa kule Luazi. Kule. Kwa hiyo yani mimi yani najulikana hata kule. Kwa sababu kule nako mama yangu kazaliwa kule. Wewe bwana wewe bwana wewe. Kiukweli dadangu, nikwambie ukweli. Niseme. Kiukweli dadangu, nikwambie ukweli bwana. Wanasema uje sisi binadamu. Yaani mimi watu kama wewe, yani jinsi walivyo, yani jinsi ulivyo wewe, yani mimi ndo vitu vyangu. Yaani kwa nilivyokuona tu. Yaani kama vile upepo. Yaani nilivyokuona nimesisimka hivi.
Kama nipigwa shoti. Unajua mtu akipigwa shoti? Ndio mimi. Yaani nimekupenda sana dadangu.
Na mimi nimekupenda pia.
Ah. Kweli? Ah. Hey, nimekuta dodo chini ya mpelesheni. Sasa umesema ulikuwa uende kisimani umepotea. Sasa usijali. Usijali. Mimi kwanza nitakupeleka kwenu. Nitakusindikiza. Ila kabla kukusindikiza kwenu, kwanza inabidi niende nyumbani nikabadilishe nguo.
Unajidai una tamaa sana eh? Sasa hiyo ndio dawa ya watu wenye tamaa. Na kuanzia sasa utakuwa unanisikiza mimi kwa chochote kile ninachokihitaji.
Niko tayari kufanya chochote kile utakachoniagiza.
Na kuamuru nenda sehemu ambayo tunatakiwa kukutana mara moja. Mimi ndo Humi, hakuna kitu chochote kinachonishinda.
Kidagaa. Unaendaje mdogo wangu?
Muda wa kutafuta huu.
Unajua Kidagaa, mambo unayofanya ni ya kitoto sana mdogo wangu. Ina maana matatizo yote ya kijijini kwetu wewe hujui?
Kwani kaka, tumetoka kwa mtumishi tumekuja hapa. Hamna unga, hamna mboga. Kwa hapa napandisha zangu polini, nikakate kuni, niuze angalau tupate kiunga, mboga tuje tupikie ugali, tule.
Kidagaa, hem nyamaza, acha kuongea upumbavu mdogo wangu. Mimi na wewe tumetoka kule, tumekubaliana kwamba tukija tutakaa ndani. Sasa unafanya nini? Hayo ndio makubaliano yetu mimi na wewe.
Wewe umesema tujiamini.
Hata kama Kidagaa. Bwana, nikwambie kitu kimoja usichokijua. Hapa uondoki. Kama kweli mimi ni kakako, Kidagaa hapa uondoki. Turudi ndani tukae. Anaitoa ni Mwenyezi Mungu ambaye unasemea wewe huyo.
Kwa hiyo tukimwomba Mungu anatushushia chakula, si ndio hivyo unavyosema?
Kidagaa, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Hapa leo wewe utoki. Kwa turudi ndani tukakae tu.
Alafu kitu kingine, nakata kuni, sawa? Nauza zingine nampelekea mtumishi.
Kidagaa, hapa mimi nimeshakwambia safari hauna. Na huwezi ukaenda popote pale.
Wewe kaka nenda sengine unakuwa mbishi kweli yani. Tunakula wapi? Mimi niambie tunakula wapi?
Kidagaa, hapa hakuna kutoka. Mimi ndo ninavyokuambia hapa huwezi ukatoka Kidagaa.
Wewe unataka tuanze kurudishana kwenye michicha kula. Mimi sili mchicha tena sasa hivi nishachoka. Huu kidali wako unakuponza utajua mwenyewe.
Kidagaa. Kidagaa.
Na kuamuru ugeuke mara moja.
Niko tayari kufanya chochote kuanzia sasa.
Na kuamuru uende sehemu tunayotakiwa kukutana mara moja.
Ewe mizimu yetu ya ujinini na ewe mfalme wetu wa ujinini, tunaahidi kufanya kazi hii kwa umoja na ushirikiano. Tunaomba utupe nguvu na uwezo ili tuweze kufanya kazi hii mara moja.